Hata siku moja kurudi nyuma, juu mimi najua wokovu ni kama kuzaliwa, na vile mtoto hawezi zaliwa arudi kwa tumbo ya mama yake. Hakuna kurudi nyuma wakati umeokoka. Hakuna siku utasema kuna kitu kinaitwa backsliding. Kitu kama hiyo hakuna. Bwana amesema, si mimi nasema, ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Mungu makofi juu ya kutuleta hapa siku ya leo. Kuna wengi sana walikuwa kwa kanisa ya Jumapili, lakini leo hawawezi. Juu mwili imekataa, wengine hawako hai. Lakini sisi ametubariki, ametuleta hapa tukiwa na nguvu na tunajiona tuko na tumekuja hapa kumshukuru na kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo isikakue sisi tutafanya kazi ya bure kukuja hapa alafu tukose kuishi milele na milele. Unajua hapa hii mwili mnaona hii iko wakati yake ya kuishi hapa duniani, hii mwili. Lakini kuna mwili ingine iko ndani yetu, na hiyo ndio Mungu anaongea kuhusu. Hiyo itaishi milele na milele kwa wale watafanya kulingana na mapenzi yake, na wale ambao hatafanya kulingana na mapenzi yake, hiyo mwili itakufa. Na kukufa kwa hiyo mwili ni kuchomeka kwa jehanamu milele na milele. Sasa hapo inatakiwa tuweze kuelewa ati wakati tuko hapa duniani iko hii mwili hii ya juu hii mnaita mchungaji Maina, lakini iko ingine ya ndani ile hamuoni, na hiyo ndio uhai. Wakati Mungu amekujia huyo mwili iko ndani, achukue hii iko nje, tunaipeleka kwa mochari, tena tunaiweka kwa sanduku, tunaipeleka kwa kaburi, tunasema mchanga irudi kwa mchanga. Ile kitu inafanya sisi tuokoke si juu ya hii mwili, ni hiyo ya ndani ndio iishi milele na milele. Hiyo ndiyo inafanya tuokoke. Hiyo ndio Mungu anaongea kuhusu, si hii. Hii ni mchanga. Wakati Biblia itakwambia usipofanya hivi utakufa, haisemi ati hii haitakuwepo. Anasema hiyo ya ndani, kukufa hiyo ni kuchomeka milele na milele, milele na milele. Na Biblia imetuambia vizuri tusikakue watu wa kupoteza hiyo uhai wa milele na milele. Ni baya sana ikiwa tutafanyia Mungu kazi na iwe hatutapata matunda. Biblia imetuambia kila kazi ya Mungu iko malipo. Si malipo ile ati oh nimetajirika, oh naendaga na gari. No, not that one. Ni hiyo kuishi milele na milele. Iwe utaishi kwa ufalme wa Mungu milele na milele, iwe wewe hutachomeka. Juu ile zile tuko nazo hapa tutawacha hapa duniani. Kama vile mwili itarudi kwa mchanga, hata chochote uko nayo utawacha hapa. Isikafanye ukosee, isikafanye tuwe kwa kupotea njia, isikafanye tuwe hatutapata moyo wa milele na milele. Haleluya. Tuambie Mungu atufanye tuwe tunafanya yale mambo yanayomfurahisha. Juu Biblia imetuambia usipofanya yale yanayomfurahisha basi hakuna budi utakufa. Lakini ukifanya yale yanafurahisha hakuna budi utaishi milele na milele. Mchungaji, ningetaka usomee Ezekiel 18 kuanza mstari wa 21, na kwanza wapatie nafasi ya kufungua Biblia zao ndio wasikie hii maneno ya kukufa na kuishi milele na milele.
Kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 21, na tutasoma kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 21.
Ezekiel
Lakini mtu mbaya Akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kushika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika hatakufa. 22.
Mchungaji, dakika moja tu. Wacha nielezee hapo. Akighairi, unajua hii Kiswahili najua inaweza kuwa haielewi kabisa. Akighairi ni akitubu dhambi. Ule mtu ambaye ni wa muovu, wa kufanya maovu, akitubu dhambi zake, akubali Yesu na afanye yale Mungu anataka, ataishi milele na milele. Hiyo kuishi milele na milele si ati utakuwa hapa duniani ati milele na milele, ati unatembea ati wewe ni Maina. No, anaongea kuhusu ya ule ako ndani, ule moyo itaishi milele na milele, haitachomeka, haitaenda kuwekwa kwa moto, haitakuwa na. Mchungaji ataendelea na kusoma kwa ule kama wewe ama mimi tuliokoka. Wakati tunaokoka tunaambia Mungu, Mungu ametuambia kujeni nyinyi mko na mizigo mizito, nimbebee. Kwa hivyo ni kuonyesha ikiwa uliokoka na umerudia zile mambo ulikuwa unafanya za dhambi, ni kuonyesha ni kama kurudi kwa Mungu kumwambia ile mizigo nilikupatia nipatie tena nibebe, ambayo ni ngumu sana. Na ndio Biblia inakwambia utakufa. Kwa hivyo wewe hutapata moyo wa milele na milele. Mchungaji, rudia tena hiyo 21.
Kitabu cha Ezekieli 18:21 yasema, lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuacha kushika na kuanza kushika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa. 22. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi.
Dhambi zake hazitakumbukwa, ila zile alitenda milele na milele, atakuwa msafi. Juu wakati aligairi alisamehewa dhambi zake zote. Alisema nimekubali Mungu, akaenda mbele ya mchungaji, akabatizwa na maji na Roho Mtakatifu, akazaliwa tena. Kwa hivyo akawacha zile dhambi. Kwa hivyo hizo dhambi zake hazitakumbukwa, amesamehewa yote. Lakini tutasikia wewe na wewe ulisamehewa dhambi zako na ukarudi kwa dhambi, wewe uko wapi? Tuendelee mchungaji.
Kitabu cha Ezekieli 18:23. Je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi? 24. Bali mwenye haki atakapoghairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyayo mtu mwovu, je, ataishi? Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo katika kosa lile alilolikosa. Naam, katika dhambi zake aliyoitenda atakufa.
Simamia hapo. Biblia imetuambia kuhusu huyu ameokoka, na imetuambia, umesimamia 20 na ngapi?
Nimesoma ya mwisho 24.
24 imekwambia mzuri sana. Ni wewe, inaongea kuhusu wewe. Wewe umeokoka. Imeongea kuhusu wewe umeokoka. Ukirudia dhambi uone kuna usiku ati huonekani, my friend, itakuwa umefanya kazi ya bure. Hiyo kazi yote ulifanyia Mungu yote ni ya maji. Hata kukumbuka, hata sahau. Juu mbeleni ndio kuja kuokoka, alikusamehe dhambi zote. Ikakuwa wewe ni kama mtoto amezaliwa akatoka kwa tumbo akakuja duniani. Na wakati ulibatizwa ulipewa moyo, ulipewa mwili mpya. Ni kuzaliwa tena, kubatizwa ni kuzaliwa tena. Alafu sasa umerudia zile dhambi zile ulikuwa unafanya, umerudia zile mambo, ukaona utatenda juu huonekani, ukakuwa roho yako haijatofautisha ukiwa hujaokoka na umeokoka. My friend, Biblia imetuambia hiyo 24 utafanya kazi ya bure. Juu yale yote umefanya hayatakumbukwa. Mungu hatayakumbuka. Hata ukisema Mungu unakumbuka nilisimama na kazi yako, unakumbuka mimi nilikuwa mchungaji, mimi nilichunga kondoo zako sana, hakuna. Ulirudia yale ulikiri. Ulirudia yale uliwacha. Unatakiwa ujijue wakati umeokoka. Ujijue wewe ni mtu mpya. Ujijue ni kitu gani itafanya wewe upate ufalme wa milele na milele. Juu kufanya yale inafurahisha Mungu ndio itafanya wewe upate ufalme wa milele na milele. Huyo ako ndani yako ndio itafanya aishi. Juu wakati umekufa, huyu ako juu, huyu tunampeleka kwa kaburi na tunamrudisha kwa mchanga. Lakini huyo ako ndani, Mungu anamchukua. Huyo wakati Yesu atarudi ndio atapewa mwili mpya. Na hiyo huyo wakati Yesu atarudi apewe mwili mpya, hata kiri, hakuna nafasi ya kusema nisamehe. Hata kiri, huyo ndio ataenda kwa kesi. Na huyo ndio atachomeka milele na milele, hata kama ulifanya kazi gani. Rafiki yako, mnataka tuwe tunakuja hapa kazi ya bure? Mimi nauliza nyinyi, mnataka tupigie Mungu makofi, tumwambie aweze kutuonyesha yale mzuri yake na tutarudi nyuma. Iwe tutakuwa tukifurahia kila wakati. Kama leo asubuhi kuna swali iliulizwa mtoto mmoja hapa, akaulizwa matunda ya Roho Mtakatifu. Na hiyo mtoto alijibu mzuri sana, mtoto mdogo sana wa wiki alijibu mzuri sana huyo mtoto. Watu wengine sisi watu wazima hatujui. Juu matunda ya Roho Mtakatifu ya kwanza ni mapenzi. Na hiyo mapenzi ndio kitu tunakosa kuwa nayo. My friend, mimi nakwambia ukweli, ikiwa hutakuwa nayo, itakuwa hutakuwa na chuki na mwenzako, ikiwa hutachuki na mtu fulani, rafiki yako hutaishi. Na sio mimi nimesema, ni Biblia. Biblia ndio hiyo hiyo Ezekiel 18:24 imekuelezea mzuri sana. Ukikuwa utafanya yale haikuwa inafurahisha Mungu, hutaishi. Kwa hivyo ni sisi inatakiwa tujiulize, tutaishi? Na unajua kile Kiswahili ama kile Kizungu, wakati tunasoma Biblia tunakosaka kuelewa. Kuishi si kuishi hapa duniani ati huyu ameishi miaka 100. Hapana, tunaongea kuhusu huyo ako ndani. Juu huyo ndio ataishi milele na milele. Ule roho hii tunairudisha kwa mchanga na haitaamuka hii. Ile wakati Yesu atakuja ni miili mpya, si hii. Hii ni ya kuoza. Mchungaji, endelea.
Kitabu cha Ezekieli 18:25. Lakini ninyi mwasema, njia ya Bwana si sawa. Sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Israeli. Je, njia yangu siyo iliyo sawa? Njia zenu zisizo sawa. 26. Mwenye haki atakapoghairi kuiacha haki yake na kutenda uovu, akafa katika uovu huo, katika uovu wake aliyoutenda atakufa. 27 yasema tena, mtu mwovu atakapoghairi na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai.
Simamia hapo kwanza, mchungaji. Hizo mbili zimetuelezea ya huyu ambaye ni mwenye haki. Kuwa na haki ni huyu ameokoka. Wewe ndio mwenye haki ya kuishi milele na milele. Lakini Biblia inakwambia ukiwacha haki yako urudie yale, hakuna hata kitu hata kimoja itakumbukwa. Wewe utakufa. Na ndio nimeambia nyinyi, kukufa hiyo ni nini? Ni ile moyo yako itakuwa kwa moto milele na milele. Lakini huyu ambaye hajaokoka, huyo mtu unaonaga huko akifanya mambo zake zote mbaya, yeye anapigaga watu, sijui hata ni mwizi, sijui ni nini. Huyo anakuwa ni kama vile Biblia inatuambia kuhusu ule mtu Yesu alikuwa anatuambia, mwenye shamba ya mizabibu ambaye Kazi saa 2 na wengine saa 11. Lakini wote walilipwa kiwango moja, walilipwa shilingi moja. Huyo ameokoka na akakiri na ataendelea kuweka uokovu wake, afanye yale Mungu anataka, atapata moyo wa milele na milele. Na alikuwa akitenda dhambi wakati wewe uliokoka. Je, mimi nakuuliza, unataka kuacha haki yako? Ukiwa unataka kuacha haki yako, wewe utarudia yale. Juu sisi hatuwezi kuzuia wewe. Juu kuna wakati mahali unaenda, sisi wachungaji, kuna mahali wewe huenda, sisi hatukuoni. Hata rafiki yako hakuoni. Unaweza tenda yote unataka, lakini Mungu anakuona. Hata ukienda wapi, Mungu anakuona. Hiyo ndio Mungu anakuambia mzuri sana. Wacha kurudia yale. Fanya yale kulingana na yale anapenda. Kulingana na yale ndio ukuwe mwenye haki. Juu utapoteza haki yako juu ya hizo mambo unafanya ambayo haifurahishi Mungu. Mchungaji, endelea.
Kitabu cha Ezekieli 18:28. Kwa sababu atafakari na kughairi na kuyaacha makosa yake yote aliyoyatenda, hakika ataishi hata kufa. 29 yasema, lakini nyumba ya Israeli husema, njia ya Bwana si sawa. Ee nyumba ya Israeli, je, njia zangu sizo zilizo sawa? Njia zenu zisizo sawa sawa. Basi nitawahukumu nyinyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadiri ya njia zake, asema Bwana Mungu. Rudini mkaghairi na kuyaacha makosa yenu yote, basi hivyo uovu wenu hautakuwa uharibifu wenu.
Simamia hapo kwanza. Hapo Biblia imetuambia, unasikia inatuambia kuhusu Israeli. Israeli ni wewe. Watu husema ati watu hutenda makosa. Hivyo ndivyo watu husema. Ni Mungu atatuonea huruma. Kwa hivyo wewe unakuwa wewe hujali, unafanya yale ya furahishi Mungu juu Mungu atatuonea, ni Mungu atatuonea huruma. Nataka kukuambia hii ufalme ya Mungu ni kama mtihani. Ile darasa moja inakuwa na watu 40, lakini kuna kuwa na pamoja na wa mwisho. Wewe utakuwa ukitenda mabaya ukifikiria ati Mungu ni kusamea, atasamea watu. Ikiwa wewe uliokoka na unajua hii ninafanya ni baya, wachana nayo. Usifanye. Usijipeleke motoni. Mungu amekwambia mzuri sana, hutaishi. Utakufa. Na hiyo kukufa utakufa. Haongei kuhusu anaongea kuhusu roho, itaishi kwa milele, kwa moto milele na milele. Lakini ule ambaye alikuwa anatenda mabaya, ule ulikuwa unaona huyu ni muovu, ameokoka. Hata kama ameokoka siku moja moja namna hii na amekiri, atapata ufalme wa milele na milele. Na mimi nakwambia ndugu yangu, dada yangu, hakuna mtu anajua siku yake ya mwisho. Kila mtu siku yake ya mwisho ni moja. Haikui yako na yangu haiwezi kuwa moja. Hiyo nafasi hiyo tumepatiwa ya kukiri. Hiyo ndio nafasi tumepatiwa ya kuwa hapa duniani tukifanyia Mungu mazuri, ndio tupate hiyo mambo ya kuishi milele na milele na milele.
Milele.
Juu hakuna ripoti ya ati wewe yako itaishia hapa. Wachana na dhambi dada yako, wachana na dhambi ndugu yako, tuachane na dhambi, tukue watu ya Mungu ndio tuishi milele na milele, tusigawanye kazi ya bure. Biblia inatuambia utatenda kazi ya bure itasahaulika. Ile yote ulisimama na mambo ya Mungu, ukafanya nini, ukajenga kanisa, yote itakuwa ya maji. Mimi naomba Mungu sana, naomba nyinyi, naomba nikiwa mmoja yenu, tusikakue tutapoteza, tusikakue tutapotea na ile kazi yote tumefanya. Kama wakati kama huu, sisi ni wale watu waliamka mapema sana, tukakuja kwa nyumba yake. Tulikuja kwa nyumba yake juu tunamjua, naye alituamsha juu anatujua, mpaka anatujua na majina. Kwa nini tunataka kupoteza ufalme wa milele na milele? Ile kitu tulikuwa tunatafuta, hiyo kuishi milele na milele ndio imetuleta hapa. Hiyo ndio tunatafuta. Kwa nini tunataka kupoteza? Iwe ule mtu alikuwa anatenda dhambi huko, atakuja aokoke, atakuja kama ile mtu ya kuingia kwa kazi saa 11 na alipo shilingi moja. Kikuja aokoke na juu hajafanya dhambi, apate kuishi milele na milele, na Yeye alikuwa anafanya mambo ya dunia wakati wewe unafanya kazi ya Mungu. Tuangalie, tujiangalie, tusikakue watu wa kukufa. Tumalizie mchungaji.
Kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 31. Tupilieni mbali nanyi makosa yenu yote mliyoyakosa. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? 32. Maana mimi sikufurahii kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi ghairi mkaishi.
Asante sana mchungaji.
Asante.
Mungu amesema hafurahii kifo ya mtu mwenye dhambi. Anapatia kila mtu nafasi ya kukiri. Hafurahii kifo ya mtu mwenye dhambi. Juu huyo anajua hataishi. Huyo ni kwa moto. Yeye anataka watu yote aishi nao milele na milele. Je, wewe unajitakia aje? Unajitakia kuishi milele na milele ama unajitakia pale tunaambiwa wewe ni mwenye haki, utapoteza haki? Na ulisema, uliambia Mungu umeokoka. Ulikiri, ukakubali Yesu alikufa na akafufuka. Na maandishi yanatuambia ambaye atapata ufalme wa milele na milele ni ule atakufa na afufuke. Na ndio sababu Yesu, Mungu juu alipenda mtoto yake sana. Na hiyo ni katika Yohana 16. Alipenda binadamu sana, akatoa mtoto yake ya kipekee akakufa. Ndio yote atajishikanisha na huyo mtoto anakuwa amekufa na amefufuka, ndio aweze kuishi milele na milele. Ndugu na dada zangu, tuache tuishi milele na milele. Kama hivyo Mungu hataki, kama hivyo Mungu hataki kifo ya mtu mwenye dhambi, hata sisi tusitake kukufa na dhambi. Na mimi namuombea mazuri, na mimi namuombea baraka, tukijijua vile tutaishi na Mungu milele na milele.
Hallelujah.
Asanteni sana.
Pigieni mchungaji Maina makofi mazuri.